Siona kina Ana hawa hapa, wapo wanalaza nywele tu, waume zao hawaokoki miaka. Shida sio Mungu, shida ni wewe, hujafanyika wokovu. Kuna point unapotakiwa kufika sasa Mungu afanye kitu, wewe unaogopa kufa, unaogopa kuaibika, unaogopa kuumia, unaogopa kujeruhiwa. Hiyo ni tatizo, sio dogo. Hata kwenye ukoo wako, kama unataka watu waokolewe, hiyo sifikiri ni vyepesi. Lazima kuna changamoto utazipata, pamoja na kutokushiriki mambo yote ya ukoo yanayohusu giza. Hapo lazima uchukiwe, hapo lazima utengwe na kuitwa kwenye vikao. Ehe. Kwenye misiba unashangaa mmoja anaibua hoja, hapa katikati yetu kuna mtu tena. Wale wakubwa sasa, wale wakubwa wachawi wakubwa wa ukoo washirikina, unasimamishwa katikati, wote wamekaa pale. Sasa wewe ndio unaambiwa simama, unaitwa tena jina la kwenu. Uki unasimama sasa katikati hapo. Wengine amesema kule, ogopa, utastahimili. Sasa wengi kwa kuogopa hayo tunachelewesha wokovu kuingia nyumbani, kwa sababu huwezi kuzalilika Mungu akabaki tu amenyamaza. Huwezi ukaumia, huwezi kuzalilika alafu Mungu akabaki tu amenyamaza, labda huo unaabudu jiwe. Baada ya maneno mengi, masimango pale, pengine unatetemeka mpaka kalio linayumba kama feni, kuwakazia macho huwezi, afu wote wamekukazia macho wewe. Na tuchawi tena, kachawi ndo kanaibua hoja kwa sababu kalishindwa kufanya jambo fulani kwa sababu yako. Kwa sababu mnapokusanyika wao kwenye maarufu humo wachawi ni wengi. Sasa unakuta twingine tulishafeli kuja nyumbani kwako, kalijaribu hata kukuita usiku fulani njoo, ikashindikana, kana kuibulia sio hoja. Sasa ili wokovu sasa usimame, lazima, hebu soma tena hapo, yeye siku za mwili wake
Yeye siku za mwili wake alimtolea
alifanyaje? Waebrania 5:7 bila shaka, au unasoma Waebrania wa 4. Siku za mwili wake alifanyaje?
Alimtolea yule awezaye kumwokoa kumtoa katika mauti.
Alimtolea nini?
Maombi.
We tukikwambia njoo kwenye maombi unakwepa maombi. Njoo kwenye maombi mjanja. Njoo kwenye maombi onebiogete. Njoo kwenye maombi mimi hamna betri. Ametakiwa mmoja alete hela hapa kama 15,000 ununue betri. Maana hizi zimezeeka, zina miaka karibia ya 4 au miaka 10 kabisa. Njoo kwenye maombi kina muoni hawa onebiogete. Njoo kwenye maombi mimi mjamzito, njoo kwenye maombi. Mnufaika wa kwanza wa maombi ni muombaji mwenyewe. Cha kwanza alimtolea nini?
Maombi.
Maombi. Maombi ni sehemu ya sadaka. Kuja maombi, kufunga ni sehemu ya sadaka. Kina Mariamu hao wakwepaji wa maombi wanawaza tu kusuka nywele, unasuka wachawi hapo hapo. Usikiri wote hao wateja hao wameokoka, wengine washirikina. Sasa nyie hamuelewi. Wengine wanaweza kuwa wanaona mbona huyu anapata wateja sana, mbona huyu, yaani unaanza kuinuliwa vitu na kuanza kutafutwa. Wewe sasa ushughuliki na Mungu, kwa sababu mwenye kukutetea hapo sio wewe. Huwezi kujitetea, unahitaji kutetewa. Hawa jamaa hawakupigana ili wakimbie, walisimama wakafungwa, wakatupwa kwenye moto, wala hawakufurukuta, lakini walikowatupa sasa ndo walikuwa tu wanawatengenezea njia ya kuinuliwa. Sasa hapa napo kuna kitu lazima ujifunze. Unahitaji kuwa vizuri na Mungu, kwa sababu kuna sehemu hautahitaji kupigana mwenyewe. Mfano ndo kama huu, Mmesimamishwa katikati ya ukoo mzima, mmekusanyika pale, unaanza sasa kusema, alafu wanaokusema waenda kwa waganga, wachawi, washirikina, watumia mizizi, alafu wewe uko plain tu, hauna vitu, hauna makorokoro. Sasa utakaposimama kwenye ule msimamo wako, Mungu ataanza kuchomoa wako mmoja mmoja, kwa sababu wengine ili waokoke lazima wapate matatizo kwanza. Hao sasa wanaopata matatizo ni njia ya kuwaokoa. Kwa waganga hamna, hospitali.